KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu mwenyekiti, mcheza kwao hutunzwa. Mimi hapa tulipo leo ndio nyumbani, lakini na wewe hapa leo ndio nyumbani. Na kwa kuwa umecheza vizuri wewe na Daktari Mwinyi, lazima inapofika tarehe 29 Oktoba twende tukawatunze. Tafsiri ya maneno yangu haya, ndugu mwenyekiti, wakati Dr. Mwinyi akitimiza mwaka mmoja wa uongozi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu. Na kwa nafasi na fursa hiyo alonipa vijana hao wa Makunduchi na Kusini nzima wakiwemo, nikapata fursa na nafasi ya kushiriki sherehe hizo zilizofanyika Golden Tulip. Ndio maana leo nakwambia wewe na Dr. Mwinyi tunapaswa tuwatunze tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Ndugu mwenyekiti, Tanzania hapa tulipata changamoto ya maradhi makubwa ya korona, na katika wakati ule ulipewa fedha trilioni 1, wakakwambia ununue barakoa, vitakasa mikono na vitu vingine. Wewe na uongozi wako mkakataa, mkasema hapana, kama kwa matumizi yenyewe ndio hayo haiwezekani. Lakini kwa uongozi wako uliotukuka wewe ukamkabidhi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi shilingi bilioni 240. Leo nataka nikwambie Dr. Mwinyi zile fedha amezitumia kama ilivyopaswa na amezitumia kwa maslahi makubwa ya Wazanzibari, tukiwemo vijana wa mkoa wa Kusini Unguja. Kusini Unguja ye! Kusini Unguja ra! Ndugu mwenyekiti, zile fedha zimejenga hospitali za wilaya, zile fedha zimejenga madarasa, zile fedha zimejenga mabarabara. Nani kama Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi? Ndugu mwenyekiti, nina mengi ya kusema, lakini nataka nikuhakikishie tumeshakubaliana vijana tarehe 29 Oktoba kwa amani, kwa umoja na mshikamano, na kumhamasisha mmoja baada ya mwingine, tutatoka, tutakwenda kuweka tiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tutakwenda kuweka tiki ya ndio kwa Daktari Mwinyi, tutakwenda kuweka tiki kwa wabunge, wawakilishi, na mwisho tunamalizia kwa madiwani. Ndugu mwenyekiti, asante sana na kushukuru sana, na Mungu wa mbinguni awabariki nyote viongozi wangu. Asante sana.
Asante. Asante mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.